Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Vitu vya Yanga ni vitu vya wananchi.
Litaathiri zaidi upande gani?
Sisi tunafanya kwa ajili ya kujifurahisha na kutengeneza wigo wa sisi kuwa imara zaidi.
Majirani hao?
Hatuhitaji kumwathiri mtu yeyote. Tunafanya sisi, yani tuko na pesi yetu. Yani sisi watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Sisi tuko kwenye dunia yetu wenyewe, yani sasa hivi tuna focus na vitu vyetu. Hatufanyi reference ya mtu yeyote kwamba yeye alifanya hivi au anafanya hivi. So far sisi we are somewhere ambao watu hawawezi kufika, yani tuko mbali sana. Unaona hata mazingira yenyewe yalivyo. Mazingira yenyewe yanakupa picha halisi ya nini tunachokifanya. Kwa mambo ya kushindana siku na hiki huko sisi hatupo, tushatoka kabisa.
Mlituambia usajili wa safari utakuwa kufurahisha, pengine hiyo furaha mnakwenda kuianza leo hii kwa surprise hiyo.
Yeah, mkutano huu maanake ni kufunga na kuyaishi yale mafanikio tuliyopata. Lakini sasa ndo mikakati ya msimu unaokuja. Kwa maana hapa watu watajua budget ya msimu ni nini, program zetu ni nini, tunapanga kufanya kitu gani. Ndio tumekuja kuongea na wananchi hapa, wanachama wenye timu yao, ili tujue tunaelekea wapi.
Bila shaka bajeti ya msimu ujao itakuwa imepanda zaidi.
Tusubiri, of course, mazingira ya kiuchumi yalivyo yanaashiria kwamba kutakuwa na mabadiliko, lakini tusubiri wakati wa programu hiyo ikifika tutajua.
Mimi kwa faida ya wananchi nataka uniambie wachezaji ambao mtawaacha msimu huu wapo wangapi?
Wachezaji ambao tulionao wote tutaendelea nao, japokuwa wale ambao labda amepata timu nyingine tunaamua kumrelease, mwingine labda mkataba wake umeisha tunaona hatuna haja ya kuendelea naye, lakini muda ukifika tutatangaziwa. Muda ukifika, tumekuwa na utaratibu mzuri sana wa kuwatangazia nani anaingia, nani anatoka, nani anaendelea kubaki. Sasa hivi ni kipindi sasa cha kufanya maboresho. Tuna timu nzuri, ndio maana tumefanya mafanikio, tumefika kwenye ndo robo finali ya Champions League, tumechukua FA, tumechukua kombe la CRDB, FA Cup na tumechukua kombe la ligi NBC. Sasa tuna timu imara, lakini tutafanya maboresho. Hii muda utafika wa kufanya kuambia nani na nani anaingia, nani na nani anatoka, nani na nani atabaki. Utafika. Hiyo ni swala la kawaida. Wakati ligi ikisimama, usajili ni swala la kawaida.
Sawa, tutakutafuta basi.
Nakushukuruni sana.